وقد ثبت في الصحيحين عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، أي على إثر مطر، فلما انصرف أقبل على الناس. Mtume صلى الله عليه وسلم wakati mmoja aliyosalisha masahaba asubuhi al-Hudaybiyah, sulh al-Hudaybiyah julikana, kulikuwa Hudaybiyah kulikuwa kumenyesha mvua usiku ule. Mtume sallam alipomaliza kuswalisha salat al-fajri akawageukia masahaba, na hii ndio sunna kwa imamu akimaliza ageuka awaelekea Maamuma, si kuelekea mashariki au magharibi. Kuna na sana iko kwa khurafiyin, utaona waelekea upande wa mashariki au magharibi, umeona mtu anaelekea huku ama aelekea huku. La, sunna ni ageuke kabisa awaelekee Maamuma. Hii ndio sunna, wala sio sunna pia kubakia hivyo hivyo aelekea kibla. Wengine hubakia hivyo hivyo kaelekea kibla, si uangalie tena watu nyuma. Insiraf al-imam ni kule kugeuka kwa yule imam au angalie. So Mtume salama alikuwa akigeuka hivyo. Makhurafi ya kuacha kitu bwana isipokuwa badilisha. Unajua? Hawaachi kitu, ataharibu kila kitu. Kila wewe nitajie kitu mimi nitakwambia wanaharibu wapi. Labda huwajui wewe. Lakini kila hata hii pia kitu kidogo hiki pia, yani kubakia nacho tu. Imamu akimaliza ageuke tu pia, mashariki magharibi. Nyuma bana, mashariki magharibi ama mbele. Yani yeye atafanya vile sivyo, yani ilivyokuwa Mtume salama akifanya. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunna.